If we are in one meeting, please maintain silence. We want to pray. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, ni asubuhi njema Bwana umeifanya kwetu sisi wote. Kwa sababu ya shughuli hii umetutia nguvu. Baba, tunaomba tunapoanzia safari ya kumpumzisha mmoja wetu, tunaomba faraja. Tunaanzia mahali hapa tukiomba nguvu zako na wema wako kwa sababu ya utumishi huu Bwana, naomba ukatukuke kwa kila jambo, kama vile neno lako linasema katika Zaburi 23 mstari wa 4, tukipitia mambo kama haya uko pamoja nasi. Tunaomba Bwana usituachilie hata wakati huu, tunaomba Mfalme uendelee nasi. Tunaomba Mungu wa ajabu, hata vinywa vyetu Baba ukavitie nafasi ya kujua jinsi ya kuongea, hata jinsi ya kufanya mambo Bwana, kwa sababu uko karibu nasi, ndiposa ukasikize kama bado tunaendelea kukutukuza. Naombea watumishi wote na ibada yote, naombea safari na wale walio mbali na karibu. Wema wako na nguvu zako zikadhihirike katika siku nzima, na utukufu ukabaki kuwa ni wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba hata tukiamini. Amen.
Asante sana Mchungaji Mutie, kanisa la CFF, maaskofu walioko hapa, Mungu awabariki. Naomba chairman, familia watakuwa the last to view, warudishe mahali walikuwa kwa ofisi. They will be the last, na hatutaki wakae hapa, it is staffing, they will be the last. Hope I am understood. Number two, no photos or video beyond this door. You try it, you lose your phone or your gadget. It's good to be strict. Weka simu kwa mfuko ama utatoka nayo nje pande ile. Yes.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ryan, MP Mathioya, so that when he goes to parliament, he is told by the speaker, Honorable Karangu, what is it? I got it! So we will be making announcements from one center here, those behind directions in the world. Sir will be making announcements here. We will try to make this here as seamless as possible. We will have a very well guided route that we will take from here all the way to Ndumberi, and we shall go giving more directives on the go. So thank you so much for coming. Thank you. God bless you all. We will get through this day and celebrate our wonderful, wonderful enigma.
Appreciate Oliver kwa makofi. Bishop Michael Wanderi from the CFF Church in Entity will be leading the service. I can see the ministers are here. So when we are happy they have been with us. Betty is their daughter, and God bless you for that. Number two, we have enough security, but not enough to take care of your bags and phones, personal belongings. We have enough security, but not to take care of those things. Kindly, sisemi kuna waizi, lakini waizi ni watu, si ndio? Na jirani yako ni mtu, ati ni mwizi? Ni mtu. Nimesema mwizi ni, na jirani yako ni, na mtu ndiye hufanyika. So, na ukitaka mtu asikuibie, kaa ukimsalimia. Unamwambia, "Hi, by the way, how are you?" Tano ukono ukimuiyo wa mbere. So take care of your properties. Number three. Before we allow you to continue having music, we might not be perfect in what we were planning. Lazima kuna mianya kidogo ya mipangilio because we are human beings. Please, Ukipata kuna mahali kuna kasoro kidogo, ama upate watu wanavurutana wanasukumana, kwa sababu kifo cha Betty kimeleta a lot of emotions. Please don't share that bad part. Si tukubaliane tu hivyo. Share the better part. We came to celebrate Betty. Let us be sensitive. Avoid the bad part that you may see here. So Mungu awabariki sana. Tuendelee na muziki. Don't squeeze inside. Wale walioko nje, just remain outside. Tusisonge. Kuna mtu anaambia wasonge huku. Wale walio nje tukae nje. Wakati wa viewing, we will guide you what to do. Once more, God bless you for coming. Pius and your team.
Angĩkorwo no ũkorwo na microphone tafadhali. Yeah. Shwari sana.
Wote ni viewers. Hau rĩ noma noma msee, but you're doing a good job.
Sana. Thank you.
Hata mimi nichukue.
Once again, asante sana. Tuko karibu kuanza ibada na ninaomba nafasi hii Na waomba tu nafasi hii, hii nafasi hii mngetuachia tu ikiwa free because of the family. Please, kindly.
Kindly.
Hata hawa news makers, please. Jueni venye mtafanya tu.
Simameni tu pale kindly.
Leo itakuwa ni siku ya please, kindly, please. Itakuwa ni siku ya samahani, please, twaomba. Okay. Because of the restrictions we have, kwa sababu tuko na masharti of how we shall behave, naomba Brother Karangu, you guide us on the same.
Wow.
Tusonge bila kelele.
Sijui kwa nini ikifika ni mambo ya masharti
Na unapewa.
Sir James ananipea, but nawaomba tu mni understand. Mtanielewa? Wow. Kuna makelele kidogo. Nimesema makelele. Now space yetu imekuwa kidogo na tumeomba ruhusa hapa, body viewing haitafanyiwa hapa, itafanyiwa hapa ndani. Ni sawa?
Iko sawa hiyo.
Hiyo iko sawa. Number 2, hakuna mwenye atakata live ama aache kuchukua content yake, but content zote sitafika kwa hii mlango. Hiyo si ni sawa? Unajua kwa nini? Hapa ndani hawataruhusu mtu aingie na kamera. So hata kama wewe ni wa kamera, utachukua hapa, ukifika kwa hii mlango unakata, unaweka simu kwa mfuko. Na hiyo si yangu, hiyo ni masharti ya familia na KU referral. Pale nje najua kuna makelele. Unajua wale ambao wako nje ni wengi kushinda wenye wako ndani. So mi nilikuwa nawaomba tu kwa heshima. Last time tulisema watu wote wakate live. Si mnakumbuka? Leo hakuna kukata.
Thank you.
Lakini sisi lazima tu behave. Ni sawa? Ukiingia hapa kama umeficha simu yako, hapa kuna askari na wako na uniform. Sasa hao ndio watachukua simu. Sio Karangu, sio Sir James na sio Ngoni wa Thuita. So kwa heshima tu, wewe kama unachukua content, chukua tu hapa. Ukifika hapa, hata kama unataka kufeel body, weka simu kwa mfuko, pea Betty heshima yake ya mwisho. Tumeelewana hapo? Hapo ni sawa? Point number 2, naona familia wameingia.
Waja and the team, mwili ikifika tu, let us know, right? Now, tukitoka hapa tunafuata barabara moja. Kutoka hapa OJ pale kwa roundabout, pita barabara ya Kamiti Kona, tuende mpaka Kirigiti, tuingie Kiambu Town, tupande straight mpaka Ndumberi. Wale walio na magari, tuko na askari karibu 50 kwa barabara. Hello? Tuko na askari karibu 50. Tafadhali kama wewe si familia, toka kwa kiti na wasisimame hapa. Na tunatumia jina tafadhali. Leo ni siku ya kutumia tafadhali. Tunawaomba please, wale wamesimama kando tuondoke. Wale wamesimama kwa ukuta, tafadhali tuondoke. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ni siku ya tafadhali na hatuko hapa for long, few minutes we are through. Please, hata hawa walio kwenye huu ukuta. Songeni, Asha tusaidie tu.
Security tusaidie hapa. Tusaidie tu hapa. Tokeni Mokorino. Twende tu Corinthian. Na wale wako hapa na sio familia, tunakaa kando kidogo. So tufuate hizo maagizo nimesema kwa barabara. Wale walio na magari be careful. Tufuatane bila overtaking. Hatuendi mbali. Hatuna speed. Ndumberi ni hapa tu. Na tukifika Ndumberi, wale walio na magari, ukipewa direction ya where to park, please don't be in history of where to park. Tunapatiana directions. So asanteni sana.
Asante, thank you, Pastor Sir James. Betty's beloved family are here. We are here for you for the day. We will get through. Asante, Pastor Sir James, because of those announcements. And tunaomba wale mko pale nje, kindly tupunguze kelele ndio tusikizane. Like Pastor Sir James has said, hatutakuwa hapa muda mrefu. Just a few minutes and we are done. Upon viewing, we will have an arrangement where mtu akiview ni kuenda tukichomokanga so that tumalize na familia. So we will have the arrangement where you don't have to come back here. Ukishafanya viewing ni kuenda tukiendaga. Na to insist sana on the point you have just mentioned, it will be very sensitive hata kama wewe ni wa familia kuona mtu anakuja kupiga picha ya our departed sister. So we are kindly, it is actually a logical and ethical thing to even, ni jambo la common sense kuona it will be very insensitive. Kwa hivyo hiyo ya kuingia huko na simu, actually tunasema video zifike hapa, nafikiria zikiwa tu hapo ziko, that would even be better so that we avoid a situation tumefika mahali kama hapo. We must be here for the family today here, very beloved family. We are here for them. So everything we say do must be sensitive to the needs of this family. They are going through. It's a difficult day for them, and that is why we are here as a support team, and all of us, I believe, are here for that very same reality. So, Pastor James.
Thank you very much. Ngoni wa Thuita. This place is becoming safi. Mutie kwa mchungaji atatuombea, lakini tukiomba, naomba security mnirudishie familia kwa ofisi. Waketi until we are through with the viewing, they will be the last. Lakini tunaomba kwanza. Okay. Asante. Mchungaji Mutie.
Bwana asifiwe. Naomba utulivu tafadhali, kwa heshima naomba utulivu. Naomba utulivu tafadhali, tuheshimu Mungu hata kama tuheshimu Mungu na tutulie tafadhali. Outside there, if we are in one meeting, please maintain silence. We want to pray. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, ni asubuhi njema Bwana umeifanya kwetu sisi wote, kwa sababu ya shughuli hii umetutia nguvu. Baba, tunaomba tunapoanzia safari ya kumpumzisha mmoja wetu, tunaomba faraja. Tunaanzia mahali hapa tukiomba nguvu zako na wema wako kwa sababu ya utumishi huu Bwana, naomba ukatukuke kwa kila jambo, kama vile neno lako linasema katika Zaburi 23 mstari wa 4, tukipitia mambo kama haya uko pamoja nasi. Tunaomba Bwana usituachilie hata wakati huu, tunaomba mfalme uendelee nasi. Tunaomba Mungu wa ajabu, hata vinywa vyetu Baba ukavitie nafasi ya kujua jinsi ya kuongea, hata jinsi ya kufanya mambo Bwana, kwa sababu uko karibu nasi, ndiposa ukasikize kama bado tunaendelea kukutukuza. Naombea watumishi wote na ibada yote, naombea safari na wale walio mbali na karibu.
Wema wako na nguvu zako zikadhihirike katika siku nzima, na utukufu ukabaki kuwa ni wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba hata tukiamini, amen.
Asante sana Mchungaji Mutie, kanisa la CFF, maaskofu walioko hapa, Mungu awabariki. Naomba chairman, familia watakuwa the last to view, warudishe mahali walikuwa kwa ofisi. They will be the last, na hatutaki wakae hapa, it is stuffy. They will be the last. Hope I am understood. Number two, no photos or video beyond this door. You try it, you lose your phone or your gadget. It's good to be strict. Weka simu kwa mfuko ama utatoka nayo nje pande ile. Yes. No videos beyond this door. No photos beyond this door. Security is alert. All right? Nje utapiga, lakini beyond this door you risk losing your gadget. Okay? Familia ipewe nafasi. Mama Evangelist Lucy, accompany the family mahali mlikuwa mmeketi, nendeni mtulie kwa dakika chache. We will manage this. Betty was loved, she is still loved by many of us. Number 4, don't push. Don't push. Number 5, viewing ni haraka haraka. View once as you move. View once as you move. So tunaruhusu familia waondoke. My chairman Elder Kigomo, I know with Ben you are helping us manage. Familia waende mahali walikuwa wameketi kwa ofisi or the holding area. Ile tu nitawaomba tu, don't push. Hatutaki madhara yoyote. We don't want any injury here. Familia waende tu, Elder Kigomo, familia waende mpaka the holding office. Wapite tu mpaka the holding office. Don't push, don't push, don't push. Wale wamekaa kwa corridor pale waambiwe waondoke tu. No, no. Security, wale wamekaa hapo kwa corridor wapatie nafasi familia ipite. Asante. Asante. Bwana Pius, you will be doing bio songs. Karango, can you go and confirm whether we are ready there now? The family has left. Familia imepita yote. Kuna mtu amebaki hapa ni wa familia? Kuna mtu amebaki hapa ni wa familia? Asante. Tutakuwa na laini moja. More grace, more grace, more grace. More grace, more grace. Wanaotengenezea microphone hii ni fupi. Faul. Tafadhali hizi kamera hazipiti hapa. Kindly, hata mnaweza zima sasa. 2 2.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.